Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nisema Azam. Guys, hakuna namna ya Simba kukosa ubingwa wa Tanzania msimu huu. Hakuna, hakuna, hakuna. Kwa hiyo wewe unapojitia kiherehere cha kutaka Simba itolewe, tutachukua tena ubingwa. Kani ndege za ladies and gentlemen zile kubwa, Ethiopia Airlines, Kenya Airways, Air Tanzania ile ya rafiki yangu Matindi, sijui Gulf Air, sijui Emirates, sijui nani nani, Nigeria Airways, zote zile utakuwa unaziona kwa zinapita tu juu angani unaangalia. Tuombee shekhe. Kama huwezi kuombea, kaa nyumbani, wacha kupita pita hotelini kwa Zimbabwe kupeleka peleka vineno, haikusaidii. Sasa sisi tutashinda kesho kutwa inshallah. Alafu sura yako utaiweka wapi? Tabaki sura ndogo kama vile kikoni kipiritoni hivi. Itakusaidia nini brothers? Tukae nyumbani, huwezi kuomba, basi kaa kimya. Huwezi kukaa kimya, jifunike gubi gubi wakati tunacheza. Sasa sisi saa 1 jioni tutakuwa tushakwenda group stage. Hiari ni yako. Hiari ni yako. Unachagua mwakani kuendelea kupanda kimbinyiko na Saibaba au unachagua kupanda ndege kubwa. Hiari ni yako. Hiari ni yako. Guys, nimalizie kwa kuwashukuru na nimeona kwenye page ya wapinzani wetu wameandika kidogo kitu ambacho that's not football. Defamation za level ile kwa sisi ni afu baadaye wanahitaji ile klabu yao kule, taarifa kutoka kwenye ile klabu, vitu kidogo kusema kweli vina kera kera hivi, lakini sisi ni wakubwa sana na tunazijua siasa za mpira wa Afrika na siasa za Tanzania, tuna experience ya kutosha sana. Kwa hiyo hatuwezi kujibu vitu ambavyo kiukweli tungeweza kujibu ni defamation, lakini sisi tunataka kuzungumzia 90 minutes. Hatutaki kujikita kwenye mambo ambayo hayatusaidii. Focus yetu ni 90 minutes. Focus yetu sio vitu vya ovyo ovyo vya kusadikika. Si tumemnunua mchezaji, Simba haiwezi kufanya kazi hizo. Tutawafunga inshallah, na tunaomba twendeni tukaisupport Simba, twendeni tukaimbe WIDA War in Dar. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutapata matokeo. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania na wabariki wa Afrika wote.
Kama baadaye kwa soda
Asanteni.
WhatsApp baadaye.
Kama kuna maswali nijibu hili au mtakuwa moja moja? Nijibu moja moja. Haya. Kwanza swala la kuhusu kwamba majibu ya CAF yatakuja lini, je, yakija kama watu washakata tiketi ya 100% itakuwaje? Tutajiwekea deadline. Na mauzo ya tiketi hayatapanda kwa hivi sasa mpaka pale majibu. Yani sisi unajua uzuri wa siku hizi mambo haya yanakwenda katika digital. Uuzi tu tiketi, unakuja na kitabu chako tiketi milioni 3 Kwa tutajua mpaka sasa hivi tushauza labda 40,000 au 25,000. CAF bado hawajatujibu. Basi labda kama kile kiwango tutakuwa tumefika tutajilimit, hapa ndio mwisho. Ushaelewa brother? Kwa jibu lako liko hivyo. Hatutauza ziada mpaka pale uthibitisho wa CAF utakapokuja. Nadhani nimeeleweka. Nadhani umenielewa. Mkude ni pati ya Simba. Mkude jambo lake liko katika kamati ya nidhamu. Lakini hujaambiwa Mkude sio mchezaji wa Simba. Ni pati ya mafanikio yote ya Simba. Yaani chochote kitakachotokea mpaka sasa hivi, Mkude ni sehemu ya Simba.
Ja.
Mkude hajafukuzwa Simba. Jonas hajaambiwa wewe umeondolewa Simba.
Ja.
Ni taratibu ambazo zimewekwa za ndani ya club na jambo lake liko katika kamati ya nidhamu, na yeye ameliridhia katika kamati hiyo.
Taratibu zitakapokuwa, watakapotuambia kamati ya nidhamu, maamuzi yatafanyika na bila shaka yoyote atarejea. Kwa hiyo ni part ya Simba, na huyu ndiye senior player kwa hivi sasa kuliko mchezaji yoyote.
Tolo.
Mwaka huu msimu unaokuja anatimiza misimu 10 Simba mfululizo bila kuhama.
Umeleta.
Na unapokuwa mchezaji, mfanyakazi, mfanyabiashara, kila mtu katika taasisi yake anapata changamoto zake. Kama unaona kazi yako, biashara yako, shughuli zako zinakwenda tu bila
Mbona nyinyi naambia 3G hapo eti plus 3G.
Si mtandao ukiwa soko.
challenges zozote, wewe basi utakuwa wewe ndo na matatizo. Kwa hiyo challenges alizoziface Mkude ndio maumbile yetu sisi wanadamu. Yaani baada anakutana na hizo challenges. Kama wewe kazi yako inakwenda tu mtiririko hivi upate changamoto, hapana. Yeye ni kijana binadamu. Inawezekana labda katika moja au jingine limetokea kutokea na uongozi umeona hili, subiri uongozi na kamati yake ya nidhamu. Shekhe, Sheikh, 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 Sheikh. Kwa hiyo swala la kazi, mfanyabiashara, kila mtu katika taasisi yake anapata changamoto zake. Kama unaona kazi yako, biashara yako, shughuli zako zinakwenda tu bila challenges zozote, wewe basi utakuwa wewe ndo na matatizo. Kwa hiyo challenges alizoziface Mkude ndio maumbile yetu sisi wanadamu. Yaani baada anakutana na hizo challenges. Kama wewe kazi yako inakwenda tu mtiririko hivi upate changamoto, hapana. Yeye ni kijana binadamu. Inawezekana labda katika moja au jingine limetokea kutokea na uongozi umeona hili, subiri uongozi na kamati yake ya nidhamu. Shekhe, Sheikh, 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 Sheikh. Kwa hiyo swala la.
Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.